John Kulwa, mlezi wa kiroho wa shule zetu za sekondari na vyuo, walimu na katekista mlioko hapa na walezi mliopo, wanafunzi hasa mnaomaliza kidato cha nne, sijui mko wapi? Hebu simama tuone mnaomaliza kidato cha nne. Okay. Simama wote mnaomaliza kidato cha nne. Basi tuwapongeze kwa makofi. Asante sana. Kumbe mlio wengi, nilikuwa nashangaa wale wachache tu, haiwezekani. Basi na wanafunzi wengine ambao basi tunawasindikiza hawa wa kidato cha nne. Nimesema mwanzoni mwa misa hii kwamba tunafanya mambo mawili. La kwanza, tunaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, na ya pili kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wanaomaliza kidato cha nne. Hayo mambo mawili na kuwaombea mema. Sasa nianze na neno la Mungu. Nitahubiri juu ya vitu viwili, lakini nianze na neno la Mungu. Sasa somo la Mungu linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 ya 4 mpaka ya 9. Linazungumzia Waisraeli waliokuwa jangwani, walikuwa wanasafiri kutoka Misri kuelekea wapi? Kuelekea wapi? Nchi ya ahadi. Hapo Misri, kule Misri walikuwa wako utumwani. Walimkosea Mungu, Mungu akawapa adhabu, akawapeleka utumwani kutoka nchini mwao, lakini baadaye akawasamehe. Sasa wanasafiri kuelekea nchi ya ahadi aliyowaahidia kwamba mtawapeleka tena mrudi nyumbani. Humo jangwani walisafiri miaka mingapi? Walisafiri miaka 40. Hapa kuna mtu ana miaka 40 wanafunzi? Kama yupo basi inabidi labda watoto wake ndio wasome hapa, yeye arudi nyumbani, si ndio? Sasa walipofika mle jangwani, jangwa mnajua sifa za jangwa ni nini? Hakuna maji, jua, halafu kulikuwa kuna nyoka wakali, vinyoka vidogo lakini vina sumu kali sana. Kwa hiyo wakawa wanakata tamaa, wakasema kwa nini tufike hapa tuanze kuhangaika na hali hii? Sasa kilichotokea ni kwamba watu wakawa hawana chakula, maisha yao yakawa ya shida. Alafu watu wakawa wanaumwa na nyoka. Wale nyoka nimesema, nimewaambia, na mnajua nyoka na sumu. Ukiumwa na nyoka usipowahi hospitalini utafanya nini? Utakufa. Sasa Mungu akawasamea, akaona hawa watu pamoja na kulalamikia, niwape dawa. Na dawa aliyowapa ilikuwa ni dawa gani? Akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, amsimamishe hivi. Mtu atakayemwona yule nyoka wa shaba kama ameumwa na nyoka hao wa kawaida wa jangwani, atafanya nini? Atapona. Leo tunaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Sasa hiyo inatufundisha nini? Kwamba Mungu bado anawapenda watu wake. Mungu hata tukimkosea hataki tupotee. Ndiyo maana nimefurahi sana vijana wengi mmekuja kuungama, wanafunzi wengi. Nimemkuta Padre John kule anaungamisha na mimi nikaungamisha, mlikuwa wengi. Muendelee na moyo huo, kwa sababu tunapotenda dhambi tunajitenga na Mungu, tunapoungama tunarudi katika jamaa ya Mungu. Tuko pamoja? Sasa tuende somo la Injili. Somo la Injili na lenyewe ni dhamira hiyo hiyo ya kutukuka kwa msalaba. Tumesikia mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mmoja wa walimu wa sheria wakati wa Yesu. Alikuwa na mazungumzo na Yesu. Yesu akamwambia Nikodemo, akamwambia kwamba kama vile kule jangwani, kama tulivyosoma kwenye somo la kwanza, yule shaba aliyeinuliwa, nyoka wa shaba alivyoinuliwa, vile vile na mwana wa mtu ndivyo atakavyoinuliwa.
Huyo mwana wa mtu atakayeinuliwa atakuwa ni yupi? Ndiye Yesu mwenyewe. Sasa masomo haya yanataka tuonyesha kwamba somo la kwanza tumeona kuna msalaba, nyoka wa shaba ameinuliwa kama msalaba, lakini kwenye Injili Yesu mwenyewe ndiye alikufa msalabani. Ndiyo maana kwenye ibada zetu huwezi ukasali misa kama msalaba hauko hapa altareni, msalaba utakuwa kule nyuma. Haiwezekani kusema hakuna msalaba. Na msalaba, wapendwa, kila mahali. Kabla ya kula chakula tunaanza na ishara ya msalaba. Au kuna wanafunzi wanasema bismillahirrahmanirrahim alafu wanapata chakula, sio? Hapana, tunaanza na ishara ya msalaba. Tumeanza misa hii kwa ishara ya msalaba na tutaimaliza kwa ishara ya msalaba. Nimeona hata wakati Injili ilipokuwa inasomwa pale inaanza, tulijiwekea alama ya msalaba usoni kuonyesha kwamba neno litakalosoma lile baada ya Injili kusoma, basi neno hilo tulikamate kichwani, mdomoni neno hilo tulitangaze, na kifuani tuweke moyoni katika maisha yetu. Ndiyo maana ya kuweka hapa kichwani akili, mdomoni kutangaza, na kwenye kifua kuliweka kifuani na kulifuata. Bado ni msalaba. Nina imani hata tungemuuliza mtu ambaye pengine si Mkristo, ukasema hivi msalaba, kwa nini Wakristo wanatumia msalaba? Angalau haraka haraka atasema kwamba ni Wakristo au basi Yesu. Ndio maana ukiwa unatembea mitaani huko, ukiona jengo lote lina msalaba, picha inayokuja kichwani nini? Ni kanisa. Kumbe na mimi kimsingi siku kama ya leo mlipaswa wote mmevaa msalaba. Tuko pamoja? Na kama unahitaji msalaba, wewe mwambie frate huyu hapa, hebu simama huko. Huyu mtamkuta student center au wa makatekista wenu, ukimwambia atakwambia ni shilingi ngapi, unavaa msalaba kama Jumapili. Lakini hata shuleni kwako kama hawazuii kuvaa msalaba au rozari, vaa. Ndio namna ya kujionyesha kwamba wewe ni Mkristo. Usione aibu, usione aibu. Ukiona aibu, maana yake unaionea aibu nini? Maana yake unaionea aibu msalaba. Na kuionea aibu msalaba, na Yesu mwenyewe atakuja kuonea aibu, kitu ambacho ni kibaya sana. Na tumalizie pointi hii kwa kitu kingine muhimu sana. Labda niulize swali moja, mtu yote anaweza akanijibu. Hivi kwa nini Yesu alikufa msalabani? Amsha mkono alafu useme. Kwa nini Yesu alikufa msalabani? Haya, atasema mmoja hapa, wewe wa kwanza pale, ni hayo wewe wa kwanza na wewe wa kwanza pale. Sawa? Tunaanza na wewe, wape maiki.
Yesu alikufa msalabani kwa sababu alitupenda na alitaka kutukomboa.
Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu sisi wanadamu.
Yesu alikufa msalabani ili atukomboe kwa dhambi na mauti.
Asante. Nyote mmepata, tuwapigie makofi. Kama ingelikuwa ni mtihani, swali moja lenye max 10 lingeletewa max 9.99, ni baki zetu 0.001 ya mwalimu ya wino wake. Tuko pamoja? Yesu alikufa msalabani kwa sababu sisi wanadamu tulikuwa ni watenda madhambi, akaona tutapotea, hivyo Mungu akamtuma atuletee habari njema. Ndio maana Yesu alianza kuhubiri akitembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa miaka mingapi? Mitatu. Alafu wale Wayahudi wenzake hawakupenda kitu hicho, Wakaamua kumuua. Lakini kumuua haikuwa mwisho, na Yesu asingelifufuka, maana yake kazi yake ingelionekana ni kama haijafanikiwa vizuri. Lakini akafufuka baada ya siku ngapi? Na baada ya siku 50 akafanya nini? Roho Mtakatifu akatokea, alafu baadaye akaja kupaa wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ni kwa sababu Adam na Eva au wanadamu wa kwanza walimkosea Mungu, na sisi mpaka leo tunaendelea kumkosea Mwenyezi Mungu. Hapa hakuna mtu ambaye hana dhambi. Sasa Yesu ndiyo maana alitufia msalabani. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu asingelitufia msalabani, hali yako na hali yangu ingelikuwa mbaya sana, tungelipotea. Lakini tumesikia ni kwa sababu ya upendo wake Mungu Mwenyezi. Na hata hii kwenye Injili ambayo Baba Padre ametusomea imeeleza vizuri kabisa, imeeleza vizuri sana kwenye hii Injili ya Yohana anasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Anayemwamini hatafanya nini? Asipotee, bali awe na uzima wa. Je, ninyi mnamwamini Kristo? Mnataka uzima wa milele? Basi hiyo ndio yenu, iwe ndio kweli kweli, isiwe ya maneno tu alafu hamuiweki vizuri. Sasa baada ya hilo twende la pili. Kwa hiyo ninyi vijana mnaomaliza kidato cha nne, hivi mtihani wenu ni tarehe ngapi? 11 mwezi wa ngapi? Basi tutawaombea na tunaendelea kuwaombea, na mkumbuke kuleta nia zenu tuwaombee. Baada ya hapo ni wazi mtaenda nyumbani, baada ya hapo mtaenda vyuoni, wengine sijui mtaenda high school, wengine sijui kufanya biashara na kadhalika. Lakini hata nyie mnaobaki, nina mambo machache ambayo ningependa myazingatie. La kwanza, muwe na hofu ya Mungu. Mimi na imani kila Jumapili mnasali. Mnasali kila Jumapili? Ya, kama hausali Jumapili huwa ni siku ya lazima ya kusali. Usiposali Jumapili lazima uende kuungama umetenda dhambi. Muendelee kuwa na hofu ya Mungu. Hiyo hofu ya Mungu sio kusali Jumapili tu. Unajua kuna baadhi ya shule hasa zilizoko boarding huwa mna sala zenu za jioni kila jioni. Mnaimba nyimbo zenu. Sasa hivi form 4 mtaenda nyumbani, kila mtakuwa na muda wa kutosha. Endeleeni kuwa na hofu ya Mungu, muendelee kumwogopa Mwenyezi Mungu ili muendelee kuwa vijana safi. Hilo ni la kwanza. La pili, hivi mtu anapomaliza form 4 mwanafunzi anakuwa na kama umri gani kwa haraka haraka? 17, 18 au 19, sio? Haya, unajua kuanzia 14, 15, 16, 17, 18, 19. Kwa hiyo yote ni mateenager. Sawa? Ndio maana teen, teen, teen ndio likatokea neno teenager, sawa? Sifa ya umri huo ni ipi? Si mmesoma? Mtu akiwa na umri huo wa teenager anakuwa na sifa gani kama mbili tatu? Kwanza kujiamini sana. Kama ni kidato cha nne unaonekana umesoma sana. Kama ni barabarani bodaboda unataka bodaboda ikupishe. Tena kama wasichana unakuta mpaka na nyumbani anajibizana na mama yako, utafikiri wote wanaolewa na mwanamume mmoja. Tuko pamoja? Ni kipindi ambacho ni adolescence, huwa mtu basi unakuwa na aina fulani kama ya kakiburi na kadhalika. Sasa mimi vijana, kama kwa mfano wengine anaweza kwenda nyumbani, mama yake anamtuma maji na yeye anamtuma mdogo wake, kwa sababu mimi nina roho fulani ya kisomo. Sasa muwe watu wenye utii. Unajua, usipokuwa na utii au usipokuwa na ucha Mungu, maana yake dunia unaweza, kwanza unaweza ukafanya lolote ambalo pengine litakuwa baya sana, au ukafanyia lolote ambalo ni baya sana, kwa sababu huna utii na huna hofu ya Mungu.
Na ninyi vijana mnaosoma boys hapa Tabora wavulana, Mwalimu Nyerere alisoma hapa, nadhani wote mnajua. Mwalimu Nyerere alisoma wapi? Alisoma hapa Tabora. Alikuwa mtu wa dini sana, alikuwa mwanalegion ya Maria, alikuwa ni mtu anasali. Hata alipomaliza kwenda Makerere kule, akamaliza chuo kikuu Makerere Uganda, aliporudi wakati anafundisha St. Mary's hapo Mhayo Sekondari, bado aliendelea misa za kila asubuhi, alikuwa anasali. Huyo ndiye baadaye aliacha ualimu akawa mwanasiasa, baadaye akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere aliongoza nchi vizuri. Nyerere hata ukienda kwake Butiama Musoma au ukaenda Dar es Salaam alikokuwa anakaa, alikuwa mtu wa kawaida sana. Hakuna majumba ya ajabu. Kwanza alipokufa ndipo jeshi la wananchi wa Tanzania wakamjengea nyumba. Hakutaka kuiba. Lakini linganisha na marais wenzake wa wakati huo, mfano Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wa Kenya, mtoto wake ndiye Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa majuzi hapa, mwaka juzi hapa alikuwa ni rais wa Kenya. Ile familia ya Uhuru Kenyatta, ukichukua familia tajiri labda tano nchini Kenya au tatu, ni moja ya familia, inaweza ikawa ya kwanza, ya pili au ya tatu. Wana ardhi nyingi sana Kenya, kwa sababu baba wao alikuwa rais, alichukua ardhi anayo itaka, alijilimbikizia mali na watoto wake bado wana mali hiyo, na itaendelea kuwepo, si itapotea, tunaombea iendelee kuwepo. Lakini nadhani huyo alichokifanya kilikuwa ni kizuri. Huwezi ukawa rais, huwezi ukawa na cheo kikubwa namna hiyo ukajilimbikizia mali, alafu wakati wengine hawana mali unachukua mali zao. Ninachotaka kusema ni vijana, kama una hofu ya Mungu, kama utaendelea kuwa kijana safi, nyie kesho ndio mtakuwa marais, nyie kesho ndio mtakuwa wabunge, nyie kesho ndio mtakuwa sijui katibu wa Umoja wa Mataifa. Ni ninyi mko hapa, kwa ninyi ndio mtaikomboa serikali yetu, ninyi ndio mtaendelea kutukomboa sisi wanadamu, ninyi ndio mtakuwa mnawakomboa wale ambao ni wanyonge. Kwa hiyo vijana, mhakikishe mnakuwa na hofu ya Mungu. Ninyi wote hilo linawahusu. Kwa hiyo mnaomaliza form 4, form 4 ni kitu kidogo sana, kidogo sana. Kwanza form 4 ukienda huwezi ukapata kazi yoyote sasa hivi. Na sasa hivi hata kwa mfano mimi ninapoajiri mpata mpishi, angalau awe amemaliza form 4 kabisa. Sasa darasa la saba utampeleka iweje sasa? Kwa mfano wakija wageni wangu wanaongea Kiingereza, anawaletea maji, give me a glass of water, anaanza kuchanganyikiwa. Sasa angalau amemaliza form 4 eti. Kwa nini vijana bado hamjasoma nyie? Yaani mnatania yani. Yaani bado kabisa, bado kabisa. Na kuna wengine hapo unaweza kukuta wewe ndio wa kwanza kumaliza form 4 kwenye ukoo wenu, sio? Ndio, kwa hiyo lazima atatamba sana. Lakini elimu ambayo ni ndogo sana. Pale tumalizie na cha mwisho. Father Kurwa, ndio wanaposema mshikilie sana elimu. Wewe unatoka kitabu Yoshua bin Sira, sio? Au ni Mithali? Ni kitabu cha Mithali. Wanaposema mshikie sana elimu usimwachie, kimsingi sio elimu hii ya physics, H2O, sijui sulfuric acid, sijui si elimu, ni elimu ya kumjua nani? Elimu ya kumjua Mungu. Sisemi hiyo elimu usishikilie, lakini elimu ya kumjua Mungu na kubaki naye. Kuna watu wanasoma PCM au PCB. Wanaosoma PCM kama wapo wasimame, kama uko urefu, hata kama ni wawili watatu, simama. Nataka kuwaona, sio kwamba nitauliza swali. Aha. Mnafahamu ile leo inasema Newton's law of universal gravitation haina state? Nikupe baki basketi, hamna shida. Naona wanaanza kujikuna kichwani hivi. Ile sheria ya Newton's law of universal gravitation inasema hivi, vitu vyote ambavyo tuseme ni Unaweza ukakishika kama mimi, kama chuma hiki, kama mwezi, kama nyota na kadhalika. Huwa vina mvutano, na mvutano huo unatokana na uzito wake na umbali kati ya kimoja na kitu kingine. Ndiyo maana dunia tulipo hapa tunaelea. Ndiyo maana Mungu nampenda sana na Mungu aendelee kutupenda. Yaani Mungu angeliamua kuachia hii dunia kwa mfano, akatoa ile nguvu ya mvutano, hii dunia ingelienda ikajibamiza sijui wapi. Ila wewe huwezi ukaona suko hapo umetulia, lakini ungelipanda anga za juu kule, ukawa dunia unaiangalia kama chungwa pale, ungeweza kufurahia. Wale mtakaokuwa wanasayansi mkapanda na vyombo vya juu kama vya NASA vya Kimarekani, mtafurahia. Au wale mtakao kuja kufanikiwa kupanda ndege zinazopita juu sana, unaona kitu kikubwa chini kama kiwanja cha mpira kinalingana kama labda kama sindano, ndio naona ukuu wa Mungu. Sayari zile mnafahamu zote zinavutana, na ndio maana zinakaa kwenye balance. Huyo ni Newton mwanasayansi. Tunachotaka wewe na Mungu muwe na nini? Na mvutano. Wewe na Mungu mbaki muwe na nini? Na hiyo nguvu kati yako na Mungu ikishatoka, wewe si unaenda kujibamiza sijui wapi, kwenye msitu wa wapi au kwenye jiwe gani. Ndio maana Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni tawi, likikatwa linafanya nini? Linanyauka. Kwa hiyo ninyi vijana muendelee kusali, muendelee kujishikamanisha na Bwana nani? Bwana Yesu. Aya, swali jingine, mwezi unapata mwanga wake kutoka wapi? Jua. Ndio maana jua sasa hivi likiamua likasema sitaki kutoa mwanga wangu, hata mwezi uwepo usiku hauwezi ukawa kitu chochote. Kwa mwanga wa jua unapiga mwezi, alafu mwezi unaakisi ule mwanga unakuja duniani. Kwa hiyo Mungu ni kama jua, sisi tunapata mwanga
Kila kitu. Umeme umekatika. Haya, watu wa mtamboni basi weka vizuri. Asante sana. Nadhani naona sijui nimehubiri sana.
Nataka kunishtua. Naendelea kuhubiri, sina haraka. Mzee John Kuria, sinaweza kuendelea? Kwanza Father John Kuria nikiendelea ndiye anafurahi yeye yani. Hapa bado yani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo vijana, mimi ninachotaka kusema, muendelee kumpenda Mungu.
Ile DNA, aha, tafadhali. Mbona mnanitania hapa? Je, vijana? Kama betri zimeishaleta nyingine. Ha? Huku bike yangu inawaka, shida iko kwenu. Haya, muwe makini sana, sawa?
Ile DNA yako sawa, yaani iwe ni ya kimungu Mungu, lakini DNA yako ikiwa na shetani shetani ni hatari sana. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo Baba Kardinali ndiye aliyekuwa aje kusoma misa hii, akapata safari, akanituma mimi. Amesema anawapenda, anawaombea sana, na muendelee kuwa vijana safi na bora. Na mimi nawaombea sisi na walimu wenu, mapadri wenu, na kwa namna ya pekee nawashukuru ninyi walimu, makatekista mnaowafundisha, muendelee kuwafundisha vizuri. Tuwashukuru uongozi wa shule hii pamoja na walimu wanaowafundisha. Mwalimu hata mmoja useme asante sana kwa kunifundisha.